Nilimtaja Mheshimiwa Bernadeta Mushashu, Mheshimiwa Edward Ole Kaita na Mheshimiwa Joseph Kakunda ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Awali ya yote nipende kumpongeza Mheshimiwa Spika wetu, Spika wa Bunge, kwa uamuzi wake wa kugombea nafasi ya urais wa Bunge la Dunia IPU. Mheshimiwa Tulia Ackson, unastahili, unaweza, wote humu ndani tunatambua uwezo wako na tunataka dunia watambue hilo. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki na akuwezeshe uweze kupata nafasi hiyo ya urais wa Bunge la Afrika. We wish you all the best. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, makatibu wakuu na watendaji wote kwa hotuba nzuri ya bajeti, lakini pamoja na kazi nzuri inayofanyika katika wizara hiyo. Mheshimiwa Mchengerwa, nakufahamu sana. Nikiwa kwenye kamati ya huduma nilikuona makali yako ukiwa kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, na nina uhakika kwa kuwa sasa hivi unaye na naibu waziri ambaye ni makini, mchapakazi, mnaenda kuipaisha hii wizara, mnaenda kupaisha hizo sekta ambazo mnazisimamia. Nipende kumpongeza sana kipenzi chetu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kushiriki kwenye Tanzania The Royal Tour ambayo sasa hivi imetuwezesha, unaona wawekezaji wanaendelea kuongezeka, unaona watalii wanaendelea kumiminika na mchango wa utalii kwenye pato la taifa umeongezeka. Tukumbuke kwamba kwa mwaka 2014 mchango wa utalii katika pato la taifa ilikuwa ni asilimia 4.4 tu, lakini kwa mwaka jana 2022 ulishapaa mpaka umefikia asilimia 17.5. Watalii wameongezeka kutoka 1,700,000 mwaka 2021, mwaka 22 wamefika 3,800,000. Tunasema asante sana Mama Samia Suluhu Hassan, tunasema asante sana kwa mikakati mlioweka, wizara imeanza kuzaa matunda. Ombi langu kwenu ni kwamba watalii wamekuja ndio. Sasa lazima tuhakikishe kwamba huduma wanazopata wakiwa ndani ya Tanzania, kwenye mahoteli, kwenye ndege, kwenye mbuga ni za kiwango cha hali ya juu, kusudi kesho na kesho kutwa watamani kurudi ndani ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kagera tunawashukuru sana. Mwaka 2018 mlipandisha yaliyokuwa mapori ya akiba yakawa hifadhi za taifa. Tukapata Burigi Chato, tukapata Ibanda, tukapata na Rumanyika. Lakini kasi ya kuziendeleza hizo hifadhi ni ndogo sana. Tulitegemea kwamba baada ya kuzipata, uongozi wa mkoa wa Kagera walihakikisha kwamba wamefanya operation mbalimbali, wakaondoa mifugo yote iliyokuwa kwenye hifadhi hizo, na mifugo mingine ilikuwa inatoka nchi za nje. Uoto ukaongezeka wa asili, wanyama wakaanza kurudi wanyamapori, lakini na serikali mkatusaidia kutuongezea wanyama. Lakini tunacholalamikia ni kwamba hatuoni kama kuna kasi ya kuziendeleza hizo hifadhi, kwa maana ya kujengea barabara, njia zile routes, kuweka mahotels, tunaona kwamba bado. Na unakuta sehemu nyingi ndani ya hifadhi hizo hakuna mitandao. Sasa mtu ameenda kutalii, amefika kule labda akapata shida akitaka kuwasiliana na mtu ambaye yuko nje ya hifadhi, hawezi kwa sababu hakuna mtandao. Au vijana wenyewe wa siku hizi wanataka wajipige picha karibu na mnyama, arushe ile picha na yule mtu aliye nje ya hifadhi aone. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu hakuna mitandao. Tunaomba TANAPA itekeleze mpango mkakati wa kuendeleza hizo hifadhi. Lakini vile vile tupatie wataalamu kwa mkoa wa Kagera, tangu kwenye mkoa mpaka ngazi zote za halmashauri zote, hatuna afisa yeyote anayehusika na utalii. Kwa hiyo unakuta mara ni afisa utamaduni, mara ni afisa wa misitu ndiye anapewa lile jukumu. Yaani hatuna yule ambaye anaweza kwenda kwenye halmashauri akatetea hata haki, ule mpango wa kuendeleza utalii. Kwa hiyo tunaomba tupewe wao kusudi tuweze kuendeleza utalii mkoani Kagera. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti ya mwaka jana serikali mlituahidi kwamba sasa mnaenda kuchonga barabara kwenye hifadhi ya Burigi Chato, Lakini mkasema mnaenda kuanzisha utalii wa faru weupe kwenye hii mbuga ya hifadhi ya Burigi Chato. Naomba kujua kwenye bajeti hii kuna nini au ni kitu gani kimeshafanyika kwenye kuanzisha huo utalii wa faru weupe katika hifadhi ya Burigi Chato. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiomba kama mkoa, lakini na Mheshimiwa mbunge wa Biharamulo Injinia Ezra Chiwelesa amekuwa akiliongelea sana kwamba sasa lile lango la kuingilia Burigi Chato lipite mahali ambapo wale watalii sasa watatakiwa wapite katikati ya Biharamulo wakati wanaenda kwenye kutalii huko Burigi Chato, kusudi waweze kuchochea uchumi ndani ya Biharamulo mjini. Na naomba kujua huo mpango umefikia wapi. Na nikuombe Mheshimiwa Waziri, ukija kuhitimisha uniambie kwenye bajeti hii tulishapata hifadhi mpya zaidi ya moja, Burigi Chato ndio kuna mipango naiona kwenye bajeti. Je, hii banda ya Kyerwa na Rumanyika ya Karagwe kuna mipango gani sasa ya kuziendeleza hizo hifadhi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tembo wamekuwa tembo. Tembo tunawapenda. Tembo ni maliasili tulipewa na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hivi wameamua kuhama kutoka kwenye hifadhi, wanakuja wakati mahali wanapoishi binadamu. Ukienda kule Misenyi kule Mabale, ukienda Karagwe kule Mlamba, ukaenda Kyerwa, ukaenda Ngara, wanaingia kwenye mashamba, wanakula ndizi, aishi hapo, hata na mgomba wenyewe anaula na unauchana chana unakuwa kama nini, kama nyuzi. Wanaingia Kagera Sugar, wanakula miwa ya Kagera Sugar. Imekuwa ni kero, tunaomba msaada wenu. Lakini vile vile kuna nyani na ngedere. Sisi huko Uwayani huwa tunalima mahindi yanawekwa kwenye mashamba ya migomba. Sasa wavuni manake ni ngedere na nyani ndio wanakuja kuvuna. Hata ukienda pale manispaa ya Bukoba unakuta ngedere na nyani wanatambaa hata kwenye miji. Kwa sababu huku zamani kila halmashauri ilikuwa na kitengo kilikuwa kinaitwa nafikiri Vermin Control, ambapo kulikuwa na maafisa ambao walikuwa wanahusika kuwavuna, kuwaua na kuwapunguza na kuwarudisha hifadhini wale wanyama pori wakali na wale ambao ni wasumbufu wanaharibu mazao. Sasa hivi hicho kitengo hakipo, ndio maana hao wanyama wanajitawala na hakuna anayewashughulikia. Tunawaomba mtuletee wataalamu ambao wamesomea mambo ya wanyama pori ambao wanajua sasa ni kwa namna gani wanaweza kuwarudisha huko wanakotoka kusudi tusiendelee kuathirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tumebahatiwa na Mwenyezi Mungu akatupa vivutio vingi vya utalii. Nina uhakika kwamba kila mkoa, kila wilaya ikiwemo na Kagera kuna vivutio vingi. Kwa sababu ya muda leo nitazungumzia vivutio vitatu tu. Mkoa wa Kagera tuna visiwa 48 ndani ya ziwa Victoria ambavyo viko mkoa wa Kagera. Kati ya hivyo 48 ni 27 vina watu wanaishi. 21 hakuna mtu yeyote anayeishi pale. Ile ni opportunity ya kuweza kuanzisha utalii. Twende wizara mkajenge mahoteli kule, tuweze kuanzisha picnic sites, tuweze kuanzisha uvuaji ile sport fishing, tuweze kuwa na utalii wa boat. Mtu anasafiri na kwenye boti anaendesha mwenyewe mtumbwi, anaenda upande ule kwenye kisiwa na starehe na kurudi. Kwa hiyo tunaomba tufanyiwe hivyo. Lakini vile vile tunayo misitu mikubwa ambayo tunao msitu mmoja unaitwa Minziro. Huu msitu ni mkubwa, una hekta zaidi ya 25,000 na inasadikiwa kulikuwa na nyoka mkubwa mkubwa sana ambaye ameishi zaidi ya miaka 209, na huyo nyoka aliweza kuishi kwa siku zaidi ya 68 bila kula chakula, anakunywa labda maji tu. Na katika msitu huo huo nina uhakika watu wangependa kuja kuona msitu huo unafanaje. Lakini katika msitu huo huo kuna spishi nyingi, aina ya miti mingi, mamia na mamia, na kati ya hayo mamia spishi aina 12 ya miti hiyo inapatikana Tanzania tu. Kwa hiyo nina uhakika watu wengi wangependa kuja kufanya utafiti na kuiona hiyo miti. Tunayo vipepeo wa rangi zote. Tuna aina zaidi ya 600, wanene, wembamba, wekundu, weusi, ya rangi zote wanapendeza. Kwa hiyo ni kivutio tosha. Tunao ndege zaidi ya spishi 238 na kati ya hao hizo spishi 51 zinapatikana mkoa wa Kagera tu.
Huu msitu ukiendelezwa unaweza ukatuvutia utalii na watu wengi wakaja. Tunaomba mtufungulie utalii wa fukwe. Sisi mkoa wa Kagera kwenye ziwa Victoria tunayo fukwe moja nzuri sana ndefu. Ukianzia kule Muleba kusini, ukaja kaskazini, ukaenda kusini kaskazini, ukaja Bukoba vijijini, manispaa ya Bukoba, ukaenda tena mpaka Misenyi. Ni fukwe moja ndefu sana, ina mchanga mweupe mzuri na mawe mazuri ya ajabu. Mkiweza kuendeleza ule ufukwe, unaweza vile vile ukatuvutia utalii ambao utachochea kipato cha ndani ya mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na unga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Benedetta Mushashu.